Wakati Waingereza wakipumzika na mauaji ya mnyama Jack the Ripper, nchi jirani ya Ufaransa mwaka 1894 ilianza kushuhudia mauaji ya kikatili katika maeneo ya nje ya miji. Afadhali kilichokuwa kinatokea Uingereza, kwani muuaji huyu aliyeibuka Ufaransa alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na aibu wala heshima. Alichinja kisha alitoboa toboa miili ya wahanga kwa kisu, na bila aibu wala ubinadamu alizibaka maiti za wanawake na zile za wanaume akiziingilia kinyume na maumbile. Huyu jamaa katili aliitwa Vacher the Ripper. Sura yake ya kutisha ilifunikwa na kofia ya manyoya ya sungura ambayo inaaminika ilitengenezwa kutoka katika moja ya wanyama waliofia mikononi mwake. Tofauti na Jack the Ripper, Vacher yeye historia yake na undani wa maisha yake unajulikana. Aliitwa Joseph Vacher, mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 15 wa mkulima masikini ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Alizaliwa mwaka 1869 na alifariki kwa kunyongwa mnamo mwaka 1898. Wazazi wa Joseph Vacher hawakuwa ni watu waliobarikiwa vitu vingi katika mali. Familia ya watu 17, yaani baba, mama na watoto 15, wote inasemekana waliishi katika chumba kimoja tu, tena pamoja na baadhi ya mifugo yao kama kuku na paka. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule moja ya Kikatoliki, tena yenye sheria kali kweli kweli. Lakini ukorofi na ubabe ni kama ulikuwa katika asili na damu ya Joseph Vacher, kwani hata shule hakumaliza. Alifukuzwa kutokana na vitendo vya udhalilishaji wa kingono akiwa kijana wa miaka 17 tu, tena aliyeshindikana nyumbani. Vacher anakuwa mtu wa kulala kwenye nyumba za makahaba, pombe na uhuni vikawa ndiyo desturi yake. La haula! Wazo la kujikomboa kutoka katika umaskini lilimjia, na hapa ndipo Vacher aliamua kujiunga na jeshi la nchi ya Ufaransa, ikiwa ni miaka 1880. Maisha yake ya jeshini yaligubikwa na chungu tamu. Jeshini ndiyo sehemu ambayo Vacher alikutana na msichana mrembo aliyekuwa ni mtumishi wa jeshini. Huyu binti Kigori aliitwa Louise. Msichana huyu Vacher aliamini kuwa amepata mwanamke ambaye ataishi naye kama mke kwa maisha yake yote. Hakusita, alimtafuta Louise na akaanzisha naye urafiki wa kawaida. Lakini sheria za upendeleo na matabaka yaliyokuwa jeshini vilisababisha ugumu katika kutambulika na kupandishwa cheo kwa wanajeshi wa chini ambao walikuwa na juhudi na walistahili vitu hivyo. Vacher aliamini kwamba yeye ni mmoja wao, lakini alichoshwa na mfumo wa kuendesha jeshi la nchi yake. Hivyo alifanya jaribio la kujiua ambalo lilishindikana, kwani wenzake walimuwahi na kumkimbiza hospitalini, na huko alipata matibabu akapona kabisa. Na punde aliporuhusiwa kutoka hospitali, Vacher alifukuzwa jeshini mara baada ya kufanya jaribio la kujiua. Akiwa tayari ameingia mtaani, sasa siyo mwanajeshi tena, Vacher anapata wazo la kuoa. Mawazo yake yanamrudisha mpaka kwa Louise. Uhusiano wao haukuwa katika faida kwa upande wa Vacher, kwani baadhi ya barua alijaribu kuzituma, lakini Louise alionekana kuwa hakuwa amevutiwa na penzi la muuni huyu Joseph Vacher. Ilikuwa asubuhi moja hivi tulivu kabisa. Vacher aliamua kwenda hadi nyumbani kwao na msichana mrembo Louise. Kama kawaida, mama yake na Louise alikuwepo nyumbani pamoja na binti yake. Vacher alifika, aliwasalimu na kujitambulisha, kisha akaomba ridhaa kwa mama yake Louise ili aweze kumuona binti yake. Basi huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa kisa hiki ambacho kinamwangazia mwanaume huyu Joseph Vacher ambaye ameandika historia kubwa na ya kutisha duniani. Nikusihi tu kuendelea kufuatilia mkasa huu mpaka mwisho, tuone ni kipi kitajiri.